Taasisi ya Benjamin William Mkapa Foundation kwa kushirikiana na serikali imeandaa mdahalo wa kumbukizi wa maisha ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Tanzania, Hayati Benjamin William Mkapa, utakaofanyika siku ya tarehe 14 Julai 2021, na huu mdahalo uliopangwa utafanyika katika ukumbi wa Mlimani City Conference Center na utalenga kuwa sehemu ya kuenzi mchango wa Hayati Benjamin William Mkapa ambao ameutoa katika taifa hili, katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Na kauli mbiu yetu itasema Hayati Benjamin Mkapa, mwaka mmoja tangu atutoke, tunayakumbuka maisha yake, tunaenzi urithi wake. Kwa lugha ya Kiingereza, President Benjamin Mkapa, a year after celebrating his life, living his legacy. Mgeni rasmi katika siku hii muhimu anatarajiwa kuwa mpendwa wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo washiriki kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki kupitia uwepo wao binafsi au kwa njia ya mtandao. Baadhi ya viongozi mashuhuri ambao tunatarajia watashiriki katika hili tukio ni pamoja na Rais wa 42 wa Marekani, Mheshimiwa Bill Clinton, aliyekuwa Waziri Mkuu wa Uingereza, Mheshimiwa Tony Blair, aliyekuwa Rais wa Nigeria, Mheshimiwa Olusegun Obasanjo, na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa kupambana na Ukimwi UNAIDS, Bibi Winnie Byanyima, ambao wote kwa pamoja watatoa salamu zao kwa njia ya video wakielezea walivyomfahamu Hayati Benjamin Mkapa katika kushirikiana naye katika kazi na masuala mbalimbali ya kuleta maendeleo duniani. Viongozi wengine ambao tutakuwa nao wa kitaifa watahudhuria huo mdahalo wakiongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Watakuweko viongozi wengine, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na viongozi wakuu wa serikali, marais na viongozi wastaafu kutoka Tanzania bara na visiwani, mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, wakuu wa mashirika ya kimataifa hapa nchini, wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi, wanafamilia na marafiki wa Hayati Benjamin Mkapa kutoka ndani na nje ya nchi, pamoja na asasi za kiraia na viongozi wa dini.